Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni good. Hii ni wakati fulani ambao of course umeweza kutulia kwa asilimia kubwa sana, na nakuja kupresentia vitu ambavyo of course vimekuwa ni vya ndani sana, ambavyo ni mara chache sana kuweza kuvipata sehemu nyingine, lakini hapa Hot Data 24 basi unaweza ukavipata na ukaweza kuvienjoy na kuelewa kwa kiasi kikubwa sana. So well and good bwana, kuna issue nyingi sana ambazo zinakuwa zina happen katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa zinawahusu ma celebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri kila mmoja katika engo yake, na hivi ndivyo ambavyo zaidi wanazidi kuexcel kwa namna moja nyingine, kwa sababu kadri ambavyo wanazidi kuenda na mambo yao, kuweka kusimamia mambo yao, lakini pia kuongeza effort kubwa sana kwenye mambo yao, ndivyo ambapo wanazidi kupata cloud ya watu, lakini pia hata maokoto wanazidi kuzidi kwa asilimia kubwa sana. So hii issue bwana imeenda ku rise up kutoka hapa 255, lakini pia imeenda kuumiza vichwa vya watu wengi sana direct, kwa sababu wanahusishwa moja kati ya celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255 ambao kwenye industry ya music basi amekuwa na legacy kubwa sana na ameendelea kufanya vizuri sana kwa kiasi kikubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wamekuja na changes kubwa sana katika game na pia wamekuja na saundi yake ya kiutofauti ambayo hii imezidi kuongeza kitu katika game ya music na kufanya pia mziki bwana Bongo Flava kuweza ku excel siku hadi siku kutoka katika level moja kuelekea katika level nyingine, ambazo of course imekuwa ni chanzo pia cha yeye mwenyewe kuendelea kuwa na mazingira yake mazuri zaidi. Nikizungumzia financially, amekuwa akitengeneza maokoto mengi sana kwa sababu amekuwa akipata shows nyingi, lakini pia mziki wake umekuwa ukienda viral na kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube au sobana, Instagram, TikTok, Snapchat, huko kote bwana amekuwa akipata engagement ambayo ni crazy sana. Na katika upande kama wa YouTube ambako huko wanatengeneza maokoto, tunaona baadhi ya ngoma zake ambazo zinavunja rekodi kubwa zaidi kama ngoma Sukari kuweza kufikisha right now views milioni 100 plus, watu wakiwa wameiangalia hiyo ngoma since ambapo ime be released. So hizi ni historia ambazo of course kwenye industry hapa hakuna mwanamke ambaye aliweza kuziweka na yeye tu ndo ameweza kuzi break up na kuweza kuvunja kwa kiasi kikubwa sana. So hivyo ni vitu ambavyo of course vinazidi kumfanya azidi kuonekana kwamba ni mkubwa kwenye industry na anazidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya industry hii. So in case what, kuna issue ambayo imeweza kuhappen ambayo of course imeweza kumwattack Zuchu na of course inazidi ku rise up sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wako katika scenario ya mgongano yeye na mpenzi wake ambaye yuko naye right now, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, akiwa na rise up sana maneno kwamba kwa nini hajafanikiwa kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, vitu kaa hizo ambazo of course vimekuwa vikizua mjadala mwingi sana baina ya Diamond Platnumz na Zuchu so many times, ikiwa Diamond Platnumz bado hajaonyesha interest yoyote kutaka kuweza kuaccomplish hiyo destiny ya Zuchu ambayo amekuwaga nayo kwa kipindi cha muda mrefu za kuhitaji kuweza kumpatia mtoto au kuweza kumuoa, kwa sababu hajaweka wazi bado public kwamba anataka kufanya vitu kama hivyo. So hii ni issue ambayo of course imeweza kumfanya Zuchu kuwa so many times anakuwa anamremind Diamond Platnumz kuhakikisha basi anakumbuka hiki kitu ili kuweza kufanya pia ndoto yake ziweze kutimia kwa namna moja nyingine, ziweze kuwa live kwa namna moja nyingine. So wakati wanaendelea na hii issue, kuna issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na of course ni kutokana na kipande cha Snapchat bwana, imekuwepo kila siku. Basi kuna mtoto ambaye huwa Zuchu anamposti, na huyu mtoto ambaye anamposti mara nyingi anatokea katika nyumba yake ambaye anakaa right now, ambaye amepanga kipande cha Dar es Salaam. So hii imekuwepo ikizua sana mjadala, watu kwa wanajiuliza so many times kwamba huyu mtoto ni nani yake, kwa sababu ukimwangalia figa ya mtoto unaona dhahiri shahiri kwamba wanaendana sana na Zuchu, na kuna element zinakupa kabisa proof kwamba huyu anaweza kawa ni mtoto wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana kwa sababu watu wamekuwa several times wakija wakilink up kwenye story ya za Snapchat ambazo ya akaunti ya Zuchu wanakutana sana na huyu ya mtoto ambaye of course amekuwa ni gumzo sana, lakini katika kuendelea kuangalia ni mara nyingi sana Zuchu ndiye anayekuwa anamrekodi huyu mtoto na akiwa anazungumza maneno tofauti tofauti kumdedicatea yule mtoto kwamba ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa ni wacheshi, wamekuwa wakimpa furaha sana, lakini pia wakiendelea kumuonesha pia Ni kwa namna gani ambavyo ukipata mtoto unaweza kukaa naye au sio bana, vibe lake linakuwaje na vitu kaa hizo, na kuendelea kumfanya pia azidi kutamani zaidi kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu huyu mtoto yuko naye anazidi kumfanya aendelee kufeel kwamba anahitajika kuwa mama, kwa sababu age yake still inazidi kwenda kwa kasi sana, na kitu ambacho of course kimezidi kukumpa tunaita ile pressure ya kuweza kuona kwamba hili jambo huenda bwana likaja kumuaffect huko baadaye, kwamba ataweza kuchelewa kuweza kupata mtoto na mwisho wa siku ajikute kwamba anashindwa kuweza kutimiza ile ndoto yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. So well good, hivi vyote vimekuwa ni moja kati ya eneo ambalo of course linazua gumzo sana kwa Zuchu. So wakati watu wanazidi kupay attention kwa huyu mtoto bwana, wamekuja kugundua kuna vitu vingi sana ambavyo huyu mtoto yuko navyo ambavyo of course vimekuwa ni talent kwake na vimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu kwa level ya huyu mtoto kuwepo right now hawezi kufanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo anakuwa anavifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambazo of course imekuwa ni gumzo sana, kwa sababu mtoto huyu ameonekana kwamba yupo na maajabu yake, na haya maajabu ndio ambayo anazidi kuwafanya watu wengi sana kuzidi kupay attention, kutaka kuona kwamba ni nini ambacho huyu mtoto huwa anapendelea sana kukifanya, na kuja kugundua kwamba ana kipaji kikubwa sana, na hiki kipaji bwana Zuchu kinaonekana kimetoka direct kwake, kwa sababu yeye ndiye ana play part kubwa sana ya huyu mtoto kuwa naye so many times, kuanzia nyumbani kwake, lakini pia na sehemu zingine, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anawaleta madansa wake kuweza kudance yeye nyumbani kwake kutokana na akiwa na shows labda, lakini pia anahitaji kushoot kwa anahitaji kujifunza na vitu kama hizo, huyu mtoto anakuwepo pale. So amelelewa katika mazingira ya kientertainment zaidi, vitu ambavyo of course vinazidi kumfanya bwana ajikute kwamba anakuwa ni moja kati ya watu ambao ni modern na of course anazidi kuvumbua vipaji tofauti tofauti kwa huyu mtoto ambavyo of course vimezidi vikitikisa sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba umri wake ulivyo na vitu vikubwa ambavyo anakuwa anavifanya vimekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu. So hivi ni vitu ambavyo of course inaonekana dhahiri shahiri kwamba Zuchu ameweza kuplay big part kwa huyu mtoto, na ndio maana Zuchu amekuwa akionyesha interest sana kwa Diamond Platnumz kuhitaji kupata mtoto, kwa sababu anaamini kwamba ana kitu kikubwa sana ambacho hichi kama kiinvesti kwa mtoto wake kabisa, basi huenda kikaleta impact ambayo inakuwa ni kubwa sana kwake na kikamfanikisha kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.